Taarifa za kutekwa kwa mwandishi huyo wa shirika la utangazaji la Ujerumani na gazeti la Mwananchi ilianza kujulikana mnamo tarehe 18 Machi 2016 mara tu baada ya kutekwa na watu wasiojulikana akiwa anatokea Zanzibar kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu yake ili kesho yake aweze kurejea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa marudio.
Tuliofanya Jumamosi, nanyi mkauitikia, ambao wito huo ulikuwa ni kuongelea kuhusu kutoweka kwa mmoja wetu, kutoweka kwa mwandishi mwenzetu Bi Salma Said. Jitihada nyingi zimeendelea tangu Jumamosi tulivyoongea na nyie, na nyie mmekuwa mkiandika na kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ikiandikwa na kadhalika. Lakini jambo kubwa leo ni kwamba tumeona baada ya Bi Salma kuwa amepatikana.
Waandishi wa habari tukaoji wengi wameandika katika mitandao ya kijamii wakidai kwamba Salma Said alijiteka mwenyewe na wengine wakidai kwamba alitekwa. Lakini Salma Said yeye binafsi anazungumziaje jambo hili?
Ufanywa leo, mjue kwamba leo Salma, kesho mwingine. Kila mtu linaweza kumtokezea swala hili, na ni machungu makubwa sana unapokamatwa na ukalazimishwa kufanya kitu ambacho usingependa kukifanya, kulazimishwa kusema jambo ambalo usingependa kulisema, kulazimishwa imani uwe nayo kama aliyokuwa nayo yeye, ni hatari kubwa sana. Si kunyima demokrasia, lakini ni ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu ambao tunapaswa kama Watanzania kusimama imara na kutetea haki zetu na kutetea haki za watu, sio kuishi peke yake, lakini hata uhuru wa kuandika habari na kupata habari.
Mengi yamezungumzwa, lakini tuliokwenda kumuokota kule Mgopande, mimi mwenyewe nilikuwepo, nilikuta anavuja damu, lakini still watu walisema anajifanyizia. Kwa hiyo nadhani kitu cha kwanza tukumbuke kwamba katika mambo kama haya hakuna mtu ambaye atakubali chochote kinachotokea. Yaani haiwezi katokea kwamba wote tukaamini. Lazima kuna watu watakanusha kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo katika mambo ya kawaida, waandishi wa habari hilo itakuwa muwe na hiyo records.
Hata hivyo, mwandishi huyo ambaye amejikita katika habari za kutetea haki za binadamu na habari za siasa ameeleza alivyopigwa na watekaji hao bila huruma, huku nia yao ikionekana ni kumzuia kushiriki uchaguzi wa marudio visiwani Zanzibar.
Nimepigwa mabuti sana, nimepigwa vibao na mwili wangu ulikuwa umevimba. Kwa hivyo yale maumivu ya siku mbili mle ndani yameniumiza sana, na sikuwa nalala kwenye godoro, nilikuwa nalala chini. Kwa hivyo mimi na matatizo ya mgongo na nimeshatibiwa India na matatizo ya moyo. Kwa hivyo yale walichonifanyia ni mateso, ni kuniongezea maumivu ambayo kiufupi nimeyakubali. Nimeyakubali kwa sababu si kila mtu Mwenyezi Mungu anamteua kuwa mtetezi. Mungu amewateua wachache kwa ajili ya kuwatetea walio wengi. Kwa hivyo mimi najihesabu ni mmojawapo wa nitakaopokea mateso na maumivu kwa ajili ya kuwatetea wale wanyonge wasio na sauti, wale walemavu, wale wanawake wanaonyanyaswa, wale watoto wanaodhulumiwa. Kwa hiyo mimi nitasimama imara, wala suala hili haliwezi kunirejesha nyuma katika kutetea haki.
Mtazamaji, ni mwandishi wa habari hapa nchini Tanzania Bi Salma Said ambaye alitoweka tangu tarehe 18 Machi 2016, lakini amepatikana huku akilalamika kwamba kutekwa kumesababisha yeye kushindwa kuandika au kutangaza habari za uchaguzi wa marudio visiwani Zanzibar. Lakini mbali na hilo ni kwamba afya yake imeonekana kuzorota. Anadai kwamba anasikia maumivu makali sana. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sam Mahela, ITV.